CCM oye! Sengerema oye! Mwanza oye! Ndugu viongozi wote tulioambatana hapa, nikianza na kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa NEC katika mkoa wetu wa Mwanza tunao wawili, mbunge wetu na kaka yangu na mbunge jirani Comrade Msukuma, na viongozi wote mlioko mahala hapa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kushiriki baraka hizi za uzima na afya njema na hatimaye kupata kibali cha kuonana ndugu zangu. Lakini na pili, ningefurahi sana sana kukaa kwa muda mrefu, lakini kwa ratiba zilivyo leo tukitoka hapa tunavuka pale tunamkutana na ndugu zetu wa Misungwi, tunapita Kisesa, tuna mkutano wa Igoma, alafu tunaenda kumalizia mkutano mkuu katika mkoa wetu na ofisi yetu ya Mwanza ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ratiba kidogo inakuwa sio rafiki, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Mmenipa heshima kubwa na hakika mnadhihirisha kwamba nyinyi na mimi ni familia moja. Lakini abalaga bana mala bali hoili. Bana mala mli hoili. Abamayo mliho. Abamayo mliho. Uluyomba bamayo bali hoili kale waka akaishara kakubona yake bamayo bali hoili. Naomba vigelegele vingi sana kwa kina mama. Ndugu zanguni, nina mambo matano ili tuokoe muda. Shukrani zangu nilizosema zinaambatana na uvumilivu wenu wa jana pia. Ratiba yetu ilikuwa ina mambo mengi sana. Lakini moja jambo muhimu ambalo ilikuwa ni lazima nilifanye ni kwenda nyumbani kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nimekaa na familia, nimekula chakula, lakini pia kupata muda wa kuongea na bibi mzaa Magufuli, lakini bila kuacha kuzuru kaburi la mpendwa wetu Dr. Magufuli. Kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya kwa sababu mimi ni muumini wa kutambua chanzo cha baraka. Ni vyema ukatambua baraka zako zilianzia wapi. Na ukiona mtu atambui baraka zako zilipoanzia, maana yake hata anayembariki sasa hivi hawezi kumshukuru. Rafiki yangu mmoja akasema mwenye njaa huwa hana kiapo. Anaweza akaapa ukampa chakula kala, akishashiba akipata njaa nyingine, akipata mtu mwingine anaapa tena kwa yule mtu. Olowino ishile olia wiko tange okwebo wewe. Mimi siwezi kumsahau Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na mimi nawaambia wanasiasa wenzangu, wanaposahau viongozi waliowashika mikono kwa sababu hawako madarakani, watamsahau hata mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kumekuwepo na unafiki wa kujipendekeza na kuwakana watu wema na kujiungamanisha na mtu mwenye nafasi ili wewe uonekane mwema. Na mimi nawaambieni wana Mwanza ambao ni nyumbani, mimi ninafahamu mchango wa Magufuli katika safari yangu ya siasa, na kwa sababu hiyo ninafahamu mchango wa mama yetu mpendwa Dr. Samia katika safari yangu ya kisiasa. Kwa hiyo siwezi kufika mahala nikajifaragua na kusahau, la hasha. Mimi ni mkweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na wengine ambao wanajisahaulisha, Mheshimiwa Rais bahati nzuri tulinaye na mwenyekiti wetu wa chama, anauelewa mpana, anawaangalia tu. Kwa sababu pia alikuwa anajua wewe ulikuwa na mahusiano gani na Magufuli. Leo unavyomkana na kumgeuka, anapata picha kwamba iko siku na mimi utanikana. Kama yule alikufanyia haya, afu leo unajifaragua humjui, Maana hata mimi, maana yake yeye mwenyewe Dr. Samia anasema hata nikikaa pembeni iko siku na mimi utafanya nini? Kwa hiyo wengine yuko nao tu anawaangalia angalia, lakini anajua kwamba huyu naye huyu naye huyu naye. Sasa Makonda hayuko kwenye hilo kundi, anajua Makonda ni mkweli, ni mtu akitamka kitu amekitamka, na ndio maana ameamua kunipa nafasi kubwa yenye heshima ya kukisemea chama. Hizo ndio sababu zilimfanya akalibeba jina langu akaenda nalo kamati kuu, akalibeba jina langu akaenda nalo neki. Pamoja na makelele yote aliziba masikio akasema mtoto namjua, ni mkweli na mwaminifu. Akisema yuko na wewe, yuko na wewe. Akisema hakutaki, hakutaki. Full stop. CCM oye! Sasa nisikiwe muda. La kwanza ni hilo. La pili, uenezi huu tumepewa watu wote wa kanda ya Ziwa. Tumepewa hii nafasi sisi. Na ndio maana huku sijaja kwenye ziara ya kazi. Nimekuja kuambia mambo mawili. Moja, kuwashukuru kwa maombi yenu na dua zenu. Mlikuwa mnaulizia mtoto wetu yuko wapi? Mbona hatumuoni? Imekuwaje? Mbona bado umri ni mdogo? Mbona ana uwezo wa kutoa mchango? Maneno yenu yale na mate ya wazee wangu na bibi zangu yamefanya Mungu akasikia, akaweka moyo wa upendo ndani ya mama yetu mpendwa, moyo wa ujasiri, akalibeba jina nikaingia mahala pakuu. Kwa hiyo mlijua ya kwamba cheo hiki tumepewa wanakanda ya Ziwa wote, na nyinyi wana Mwanza ndio wenye cheo kabisa. Jambo la pili, nimekuja kuwaomba tumuunge mkono rais wetu. Tumuunge mkono, anayo njia njema. Nilikuwa Bukoba, Geita, Kagera. Nimekuwa Geita. Kila nilipopita sijakuta tatizo la uhaba wa pesa. Sijakuta tatizo la uhaba wa pesa. Tafasiri yake nini? Mwenyekiti wetu wa chama taifa kashatoa pesa za kutosha. Bali nimekuta matatizo makubwa mawili. Na haya nimeelekeza kamati za siasa za wilaya na za mkoa. Nimekuta tatizo la kwanza ni la rushwa katika miongoni mwa watumishi wetu. Miradi inachelewa kwa sababu ya rushwa. Watu wanavutana vutana kwa sababu wanataka kupiga hela. Miradi inakuwa na miradi sio bora kwa sababu ya rushwa. Watu wanachukua hela wanajenga madarasa chini ya kiwango. Wanachukua hela wanafanya mambo ambayo si sahihi. Lakini la pili, nimekuta miradi inachelewa kwa sababu ya kusigana kwa viongozi. Sasa haya matatizo hatuwezi kumlaumu wala hatuwezi kumsema mwenyekiti wetu wa chama taifa. Haya ni ya kwetu. Na ndio maana Geita nimewaambia, Kagera nimewaambia, na Mwanza anasema kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za mkoa zinao mamlaka ya kumwazimia mtu anayekiuka na kuchelewesha utekelezaji wa ilani. Tusisubiri TAKUKURU. Tusisubiri TAKUKURU. Maana yake mkikaa kamati ya siasa ya wilaya, ambayo bahati nzuri mbunge wenu mjumbe, mkuu wa wilaya mjumbe, mwenyekiti wa chama wa wilaya mjumbe, mwenyekiti tena ndio wa kikao, katibu ndo wanasimamia kuhakikisha ya kwamba kila mradi ulioahidiwa kwenye ilani kwa mujibu ya wilaya hiyo, mkoa huo, unakamilika kwa wakati. Dodoma tulichokifanya hata kwenye migogoro ya ardhi, kamati ya siasa ya mkoa ikanipa taarifa, nikamwita waziri, nikampa maelekezo, na sasa hivi waziri wa ardhi, nyumba na makazi Jerry Silaa ameweka kliniki pale inahudumia wananchi mpaka 200 kwa siku ili kuondoa migogoro na kero ya ardhi. Jambo langu la tatu, mheshimiwa hapa ameniambia hospitali imekamilika, inasubiri kufunguliwa. Bahati mbaya wagonjwa nao hawasubiri hospitali ifunguliwe ndio waanze kuumwa. Mheshimiwa Makalla, maelekezo ya chama, wiki ijayo hospitali hiyo imefunguliwa. Jambo la nne, Tuna stendi, mimi sina porojo na ndio mkutano unaisha hivyo. Au mnataka hadisi hadisi? Batewa wasukuma bako yo tula mami hayo tu. Bese bakola mla toja mpele angu. Jambo la nne, kuna mita 200 za barabara kwenda kwenye shule yenye historia ya ndugu yetu, kaka yetu na rais wetu mpendwa Dr. Magufuli. Hili liko ndani ya uwezo wa halmashauri. Nafikiri mkuu wa wilaya si hapa. Liko ndani ya uwezo wako tu mheshimiwa. Kamata watu wa TARURA, barabara itengenezwe. Tumemaliza hiyo biashara. Kuna issue ya stendi. Hapo mheshimiwa amesema kuna stendi mbili. Kuna stendi moja ambayo imechelewa kujengwa kwa sababu ya kukosa hati. Lakini ya pili ni ya wananchi kuhamishwa. Tunaanza na ya kwanza ya hati. Watu wa ardhi wako wapi? Haya, mpeni microphone atupe majibu. Kwa nini hamtoi hati?
Hello.
Yes.
Kwa
Haya, haraka haraka tuwai rafiki yangu.
majina naitwa Seti Ezekiel Lianga, afisa ardhi mteule wilaya ya Sengerema.
Ndio.
Kuna changamoto ya hati ya stendi ya Bukala, ni mpaka sasa hatujalipwa fidia, na wiki iliyopita mkuu wa mkoa alikuwepo hapa, alielekeza kwamba mkurugenzi alipe fidia ndipo tupate uhalali wa kuandalia wananchi hati. Kwa upande wa soko kuu hapa mjini tumeshaandaa rasimu za hati na tunasubiria ndani ya wiki mbili zitakuwa zimeshatoka.
Ndani ya wiki?
Mbili.
Baba, ulioa kwa
Ndani ya wiki mbili na kuheshimu.
Nimekumbuka kumbe haijui lugha ya taifa. Unasema kweli?
Nasema ukweli.
Kwamba ndani ya wiki mbili.
Ndani ya wiki mbili zitakuwa zimetoka.
Tena unasema mbele ya mkuu wa mkoa.
Ndio.
Haya, swali ni moja. Hati unaenda kuchukua wapi?
Kwa kamishna Mwanza.
Haya, kesho kachukue hati. Hakuna wiki mbili hapa.
Sawa sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Yaani kutoka hapa kwenda Mwanza hata kama huna lift mimi nitakubeba kwenye gari yangu.
Sawa.
CCM oye! Kuna swala la stendi. Mkurugenzi, kwa nini ulifunga hii stendi ya Mwembanga?
Mheshimiwa
CCM oye!
Mwenyezi wa itikadi,
Twende haraka haraka tu baba, ili kwa nini mlifunga soko?
kwa majina anaitwa
Hilo story ya wewe nakufahamu ni mkurugenzi, inatosha. Kwa nini mlifunga soko na ni stendi?
Mheshimiwa, stendi ilifungwa wakati hii stendi mpya ilifunguliwa, ilianzishwa hivi karibuni kama miaka miwili iliyopita. Wakati inaanzishwa ile, walivyokaa kwenye vikao vya baraza la madiwani wakakubaliana kwamba stendi hii ya kwanza hii ya iliyofungwa ifungwe ili waweze kufanya tathmini ya stendi ile mpya. Kwa baada na
Ngoja hapo hapo. Kwa hiyo maamuzi ya kufunga stendi ni ya baraza la madiwani.
ndio. Ndio.
Haya, tulie hapo hapo. 30 wewe ni mjumbe wa baraza la madiwani, tuambie kwa nini mlifunga stendi?
Nachosema ndugu yangu Makonda ni kwamba vikao vya baraza vinafanyika Sengerema, mimi niko Dodoma. Siwezi kufunga stendi ambayo mimi nilifungua nikiwa diwani. Mimi nilikuwa ni diwani wa kata hii, kata ya Nyampurukano. Hapa hii stendi inahudumia Mheshimiwa Makonda, watu wanaotoka Geita vijijini kule kwa Msukuma wanahudumiwa na stendi. Watu wanaotoka Buchosa wanahudumiwa na stendi. Huwezi ukamtoa mtu Buchosa anakwenda mahakamani, ukaenda ukamshusha kilomita 5 ili atoke kilomita 5 aende huko wakati kuna stendi yao iko hapa. Mimi siwezi kufanya hilo jambo. Siwezi kukipiga chama changu mimi. Mheshimiwa Makonda, watu wanasema batili siku zote, batili ikizama inazama.
Na haki ikizama lazima ielee. Sasa leo nategemea haki ielee leo hapa.
Sisi oye! Samia oye! Mwanza oye! Hiki ni kikao halali, ndio maana tuko na mkuu wa mkoa hapa. Ni kikao haya. Umesikia mahitaji ya mbunge, ya wananchi, unatuambia nini?
Mheshimiwa Kiongozi, ni kuahidi kwamba stendi hii tutaifungua ndani ya wiki hii.
CCM oye! Wangapi wanataka stendi ifunguliwe kesho? Haya, taratibu ndugu zanguni. Ningependa pia kufahamu kinachokupa sababu ya kusema wiki hii ni nini? Ni taratibu, ni kanuni, ni kitu gani? Ili tufanye kwa mujibu wa sheria. Hebu tuambie.
Mheshimiwa, ni kwamba wiki iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na alitoa maelekezo. Maana lilitokea swala hili lilitokea. Kwa hiyo alitoa maelekezo kwamba stendi hiyo ifunguliwe haraka. Na sisi tulikaa kwenye kikao cha finance juzi Ijumaa, tukakubaliana kwamba ofisi nani.
Haya, leo siku gani?
Leo ni Jumapili mheshimiwa.
Leo Jumapili.
Ndio.
Kesho ndo naondoka Mwanza.
Ndio.
Na kama mkuu wa mkoa alishakuja akatoa maelekezo hayo. Sikiliza mzee, sisi tunakula kwa hizi nguo za kijani na njano. Na nadhani mnaweza mkaelewa. Kwa mfano, hili swala la stendi linamhusu kweli mwenyekiti wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan? Sisi wenyewe. Na ndio maana nimesema mambo mawili, rushwa na uzembe. Mzee, nataka stendi kesho saa 6 kamili naanza kufanya kazi.
Nimepokea.
Haya, sisi moja. Mheshimiwa mbunge kaomba chuo cha VETA. Bahati mbaya mazingira yalivyokaa hapa, ningemtafuta waziri mapema leo tungepata jibu, lakini naenda Mwanza mpaka nifike kwenye mkutano wangu ule wa mwisho, jibu la VETA Sengerema litakuwa limeshapatikana. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa viongozi, msukumo nitakaoweka ni kuhakikisha kile kilichoahidiwa kwenye ilani kinatekelezwa kwa wakati, na chama tutaendelea kuwa wakali kufuatilia, na ndio maana naomba sana kamati za siasa za wilaya na mikoa, vikao vyetu vijikite kwenye uchambuzi wa mipango iliyoainishwa kwenye ilani na kuangalia, je, tumefika asilimia ngapi katika wilaya yetu na ahadi zipi bado hazijatekelezwa na sababu zipi zinapelekea kuchelewa kutekelezwa kwa hizo ahadi. Na pale mtakapoona inashindikana maamuzi katika ngazi ya wilaya, mnanyanyuka kwenda kwa ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa itaenda ngazi ya wizara, ngazi ya wizara na sisi upande wa makao makuu chama chini ya Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu, tutapata taarifa ya kwamba wilaya fulani, mkoa fulani wana changamoto ya VETA, wana changamoto ya maji, wana changamoto ya hiki na kile na kile, na sisi tutaweka msukumo kuhakikisha kwamba maendeleo yanawahi kwa wakati. La mwisho, mniombee. Hii kazi sio rahisi. Inawezekana hata mnavyojaa watu wengi hivi kuna watu wanachukia. Na wengine wanaochukia unaweza kukuta tuko nao kwenye hizi nguo za kijani. Maombi yenu na upendo wenu utanifanya nifanye kazi na kupita kila aina kwa imani kubwa. Lakini la pili, tumwombee sana sana mwenyekiti wetu wa chama taifa. Geita pale nimewaambia jana, huwezi kumtenganisha Dr. Samia Suluhu Hassan na Magufuli. Sisi Watu wa kanda ya Ziwa tulitambulisha Dr. Samia na Dr. Magufuli. Yeye ndo aliyemshika mkono akatuambia naam, huyu ni na kwa awamu ya pili anagombea nafasi ya urais. Kazi wake kanisaidia sana. Wewe unayempinga leo Dr. Samia Suluhu Hassan, unampinga Magufuli. Asingekuwa Magufuli tusingemfahamu nani Samia. Huyu ni mtu na dada yake. Na yeye mwenyewe kwa kinywa chake mama yetu mpendwa alitamka kaka yangu Magufuli. Na kwa kauli hiyo mimi kama mwanakanda ya Ziwa, sio kama mwenezi, kama mwanakanda ya Ziwa ninamtambua na kumfahamu ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ni dada wa kanda ya Ziwa. Kwao ni huku, ukiacha alikozaliwa Zanzibar, lakini ndugu zake wako wapi? Kwa sisi tunalo jukumu la msingi la kumshika mkono, la kumwombea, la kumtetea, la kumsaidia, na anazo sifa. Vinginevyo Magufuli asingemtambua. Na umemsikia hapa mbunge wetu kataja mabilioni ya fedha ameshatoa. Sasa kuna watu wanasema oh, Makonda anasema kwa sababu amepewa cheo. Ninalojibu kwenu, mimi nilimfahamu Dr. Samia 2013 14, na kwa kinywa changu nikasema kama ikimpendeza Mungu, ninaomba tuwe na mwanamke wa kwanza kiongozi wa kitaifa, naye si mwingine bali Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa sina cheo, nilikuwa mbunge wa bunge la kawaida tu la katiba. Kwa sababu kitu kaba ya kakalo kila kingwana. Kaleto la sifa ya ango. Nilimfahamu kabla hajawa makamu kwa utendaji kazi wake, uendelevu wake na uaminifu wake. Hapa kuna watu walitaka tu kutumia fursa ya kutuchonganisha kati ya kanda ya Ziwa na rais wetu baada ya kifo cha Dr. Magufuli. Lakini bahati nzuri kwa usikivu wake na utulivu wake na upendo wake nimo. Tena sio nimo kidogo, tumewapiga 5 bila. CCM oye! Samia oye! Asio hizo tano zenu za kwangu. Nafasi aliyonipa ninashika nafasi 5 kwa wakati mmoja. Ni katibu wa itikadi na uenezi, maana yake ni msemaji wa chama, ni mjumbe wa sekretarieti, ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa mkutano mkuu. Sasa kingine nini mnataka? Na mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Yaani pigo lake moja 5 bila. Kwa wale waliokuwa wanachelewesha baba utomi hayo. Huyu lemana ngweno yo lemana. Ya batolilwe 5 bila bale serepye. La mwisho ni waombe. La mwisho ni waombe. Hatuna chama kingine bora si tu Afrika na duniani kinashika namba 2 ukianza China. Tusiogope kujiunga na hiki chama. Na tena wewe mwenye ufahamu mzuri, soma sera, itikadi ya chama, angalia misingi yetu. Kuna mtu ana katiba hapa? Katiba ya chama? Kwa gari yangu hapo kuna katiba hapo. Nataka niwasomee tu kwa kifupi sana. Kwa kifupi sana uone waasisi wetu wakati wanaunganisha TANU na ASP walisema nini. Na misingi yetu haijawahi kubadilika. Na ubora wa chama chetu kwa sababu kina sifa moja, tunaiweza kujikosoa.
La pili, tuna uwezo wa kujisahihisha. La tatu, tunabadilika kulingana na mazingira. Kwa chama kinachoweza kujikosoa, chama kinachoweza kujirekebisha, chama kinachoweza kubadilika kulingana na mazingira, tafasiri yake mahitaji yanaweza kubadilisha mwenendo ili kuweza kukizi wakati husika. Vyama vingine hawana hayo mambo. Boy, boy, boy na bake babo, boy na kaya chabo, boy. Alafu akija huku wanatoa mishipa imesimama kweli kweli. Na juzi nimeulizia pale kwa nini hawafanyi mikutano, nikaambiwa wana upungufu wa mafuta. Bakayo ama kutaka helicopter. Kwa nimemwomba Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu awasaidie wapate mafuta waruke, na sisi tutawafuata huko kwa angani. Nawasomea tu ibara kwenye sura ya utangulizi, ibara ya 3, ili uone misingi iliyowekwa na waasisi wetu. Naomba kunukuu. Wazee wetu wanasema, tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya cha kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na SP. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji nchini na kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Chama tunachokiunda tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wafanyakazi, wakulima wa taifa letu. Chama tunachokiunda tunataka kiwe kiungo kati ya wanamapinduzi wa Tanzania na wanamapinduzi wenzetu kokote waliko duniani. CCM oye! Hii ni utangulizi. Wazee wetu wanaonyesha walivyokuwa tayari kuweka misingi ya kuwapigania wanyonge. Na ndio maana nimepita Geita pale, nilipoona ndugu zangu wa magereji wananipungia mkono, nikaona makondakta wananishangilia, waendesha baskeli wanasema tuna matumaini. Kwangu ilikuwa ni deni kubwa sana. Nilikuwa namwambia kaka yangu hapa, najiuliza nitafanya nini kuwagusa watu hawa, na mwishowe moyo wangu umeamua nitakuwa sauti ya wanyonge kweli kweli, na kuhakikisha kwamba awe ni mwendesha baskeli, awe ni mtu anahangaika na mchanga, awe ni mama ntilie, awe ni mtu wa pikipiki, wa bajaji, awe machinga, mimi Paul Christian Makonda nitakuwa sauti yenu. Na kwa sababu rais amenipa nafasi ya kusema naye kwenye kamati kuu, ikiwepo jambo nitamwambia mheshimiwa, mbona kama polisi wanawanyanyasa hawa bodaboda? Nikifika mahali naambia mheshimiwa mwenyekiti, samahani, lakini mbona kule watu wa mchanga ni kama vile wanaonekana sio binadamu. Mheshimiwa Rais hawezi kuyaona mambo yote. Sisi wasaidizi wake tunalo jukumu la kumsemea, la kumlinda, lakini pia la kumwambia ukweli juu ya mambo yanayoendelea kwa wananchi wake. La mwisho, tumwombee ndugu yetu Doto Biteko. Amepewa jukumu kubwa la kumsaidia Mheshimiwa Rais. Akikwama Biteko, tumekwama wote. Tutandise kama tuko bane. Tuyampeleje. Kila mno abize ofaida kole mwiye. Olototumo kwikunana uwese ateo kutukunana. Kwa ni muhimu sana sisi wenyewe tuwe mstari wa mbele kusaidia. Jamani, ninaweza kukesha hapa Sengerema, lakini nawashukuru sana sana sana. Na leo najua kuna mashindano mazuri na hii Jimbo Cup imeasisiwa kwa mapenzi makubwa, lakini najua ratiba ilivyo ngumu, ni sio rahisi kufanikiwa mimi kuhudhuria. Lakini chama hiki hakijawahi kupungukiwa watu, si ndio? Hivi nikimteua Msukuma kuliwakilisha nitakuwa nimekosea? Basi Namwachia majukumu Kingi ambaye ni mneki na mbunge wetu aweze kuniwakilisha kwenye Jimbo Cup. Kwenye bonanza ya Jimbo Cup, na atasimama kufanya yale yaliyo mema. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Asanteni sana, niko tayari kwa ajili ya ratiba inayofuata.
Yes.
Hello. CCM oye! Samia oye! Tabasamu oye! Mheshimiwa wetu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, umeiona Sengerema jinsi ilivyo moto. Sasa kwa sababu na ratiba ndefu, kwanza tunashukuru sana kumkabidhi Kingi Msukuma kwa ajili ya kuhitimisha mashindano yetu. Lakini la pili, tukushukuru sana wewe kwa maelekezo haya ambayo umeyatoa kwa ajili ya kuwahudumia wana Sengerema na Watanzania wote. Lakini la tatu, Chama cha Mapinduzi kwa hii kazi kubwa ulioifanya, tuliandaa kwa ajili ya mboga, tunajua unafanya kazi kubwa. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi imekuandalia ng'ombe, utaratibu wa namna ya kuifikisha. Lakini la mwisho nataka nikuambie, hali ya kisiasa kwenye wilaya ya Sengerema iko safi sana. Tunaendelea na kazi, lakini na mahusiano baina ya chama na serikali ni mazuri. Nikushukuru sana, nikuombee kila laheri, Mwenyezi Mungu akutangulie. Sisi tutakuombea, tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais, tunakuombea uchape kazi bila woga. Ninaahirisha mkutano, tukutane mnadani. CCM oye! Asanteni sana.
Jamani wananchi, sasa tunaelekea mnadani kwenye bonanza la mashindano. Kuna mashindano ya kula chakula, mashindano ya kunywa soda, kunywa maji, kukimbiza.